Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hii hapa ni video ambayo inamuonesha msanii Professor Jay, ambapo video hii imesambaa sana mtandaoni na inadaiwa ya kwamba ni video ya hivi karibuni, lakini familia imejitokeza na kuweza kuzungumzia ikieleza ya kwamba sio video ya hivi karibuni, kwani ambapo ilipokuwa ikipostiwa mitandaoni imekuwa ikionyesha kwamba ni video ya hivi karibuni, kwamba anaendelea vizuri na hivi na vitu kama hivyo. Sasa familia kupitia mdogo wake Professor Jay ambaye ni Black Rhino ameamua kufunguka na kuelezea kuhusiana na video hiyo ambayo iko mtandaoni.
Yeah, naitwa Black Rhino, ni mdogo wake na Professor Jay na pia ni msemaji wa familia ya Professor Jay. Kuna clip ambayo imeonekana siku ya leo inasambaa, inaendelea kusambaa humu kwenye mitandao mbalimbali ambayo inamuonyesha kwamba Professor Jay yupo kwenye ukumbi wa starehe na akiwa anatembea na kupungia watu waliokuwepo kwenye ukumbi wa starehe, na ikieleza hiyo clip kwamba Professor Jay anatembea na kupungia watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilichotaka kueleza ni kwamba hiyo clip sio sahihi, ni ya uongo. Professor Jay bado anaendelea kupatiwa matibabu tangu kama tulivyoeleza katika press tulio release ya familia, bado anaendelea kupatiwa matibabu eneo maalum, na watu waipuuze clip hiyo ya kwenye mitandao inayoendelea kuzagaa. Sio clip ambayo ni ya sasa, ni clip yake ya zamani inaonekana, na ni mtu tu huyo ameamua kuichukua na kuipost kwenye mitandao kwa sababu zake binafsi, labda za ku catch attention ya watu au namna yoyote ambayo yeye nadhani kwamba inaweza kumnufaisha. Nitumie kuwataarifu Watanzania wote kwamba clip hiyo waipuuze, sio ya ukweli, na italeta tu mkanganyiko katika jamii. Waipuuze, sio clip ambayo ni ya ukweli. Clip hii si ya leo, ni clip ya zamani. Kwa hiyo watu waipuuze kwa sababu sio clip ya sasa, bali ni clip yake ya zamani sana. Asante sana. Labda niendelee kusii tu kwamba kwa taarifa zozote zinazohusiana na maendeleo ya afya ya Professor Jay zitakuwa zinatoka kutoka source moja tu ambayo ni familia. Familia ina wasemaji wake. Basi wasemaji wa familia ndio watakao kuwa wanatoa taarifa rasmi za maendeleo ya Professor Jay na si vinginevyo. Kwa hivyo kama mtu yoyote atakutana na taarifa yoyote mitandaoni ambayo haijatoka kwa msemaji wa familia, basi aipuuze. Hiyo sio taarifa rasmi ya Professor Jay. Asante sana.